Maana ya natural grass. Tofauti yake tu ni kwamba unapokanyaga chini huwezi ukakuta kuna udongo, lakini unapokanyaga chini pia huwezi ukafeel kwamba labda pengine ninakanyaga sehemu ambayo ni ngumu, kwa sababu kuna viwanja vingine vya natural unaweza ukakuta ni kigumu, nyasi zake pengine upande mmoja zimetosha, zimepungua, au upande mwingine maji hayajafika kwa wakati, upande huu una swing, upande huu uko very stable. Kwa hiyo tofauti yake kubwa ni kwamba ni mazingira yale ya sehemu ya kukanyagia, kwamba hapa you will never feel kwamba umekanyaga kwenye sehemu ambayo ni ngumu au ni laini. Utakachokisikia utakuwa unasikia kama uko kwenye nyasi za kawaida, lakini nyasi za kawaida tofauti yake ni kwamba unapokanyaga sehemu ambayo haina maji ya kutosha utafeel ugumu, na wachezaji wengi wanakuta wanapata shida sana kwenye kupata nini wanasema sugu za miguu, kwa sababu ya kukuta uwanja umekuwa ni mkavu, hujamwagiliwa vya kutosha. Mpira kusafiri kwake hapa unaweza kusema unapokuwa unacheza hapa upande wa mpira, ukipiga pasi mpira unasafiri kwa acceleration yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko natural, kwa sababu hii glasi yake ni laini na ile pale glasi yake ni ngumu. Kwa hiyo unapopiga pasi hapa kidogo utaona mpira unaseleleka kwa spidi ya hali ya juu, lakini kwa uwanja wa nyasi za asilia unapopiga pasi basi inabidi upige pasi kwa kukaza, kwa sababu pasi haitakwenda kwa acceleration kama ilivyokuwa unapiga pasi kwenye nyasi za nini, za artificial. Kwa hizo ni tofauti mbili tatu ambazo tunazijua.
Kwa hiyo nataka kuniambia mchezaji kwenye nyasi artificial inabidi awe makini zaidi tofauti na kwenye.
Of course, kwa sababu tunaweza nikasema anaweza kuwa makini zaidi kutokana na ndio maana wanasema mchezaji timu inayokuja haijawahi kutumia uwanja huu natural na I mean artificial, wanabidi waje wafanye mazoezi kabla ya mechi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazoea yale mazingira ya wao kuweza kucheza. Lakini pia tofauti nyingine kubwa ambayo watu wanaiangalia ni kwamba mpira unapochezwa mchana, hizi nyasi za artificial zinakuwa zinaumiza zaidi, kwa sababu si unajua ni plastiki, na maana kama plastiki kwenye jua inakuwa inachoma sana. Na kama hujawahi kujua kurealize jinsi gani ya kuweza kutumia uwanja mchana utakusumbua. Lakini huu uwanja pia nataka niwaambie unatunzwa kama unavyotunzwa natural, kwa maana inapofika wakati wa jua kali, basi tunachokifanya ni kumwagilia maji ili kuweza kupoza ile nyasi na ni kupoza ile artificial isiwe ya moto. Kama kuna mechi inachezeka saa 10, basi ile kuanzia saa 8 mpaka saa 10 na saa 8 mpaka saa 9 kuna mashine maalum ipo kwa ajili ya kumwaga maji, kupoza lile joto lisiweze kufuka na libaki ikiwa kawaida.
Kwa utafiti wako na kitu gani ambacho ulichokigundua kwamba mchezaji ana feel vizuri zaidi akiwa anacheza kwenye artificial ama kwenye
Ana feel zaidi akicheza kwenye viwanja vyote viwili, kwa sababu kama atafeel better kama akicheza kwenye natural ambayo imetunzwa. Imagine kama uwanja wa Taifa is one of the best natural pitch ambayo inatunzwa na inatengenezwa kwa hali ya juu sana. Kwa maana hiyo unapocheza pale utafeel tu kawaida kama ambavyo unaweza kufeel ukiwa kwenye nyasi ya bandia. Unapocheza kwenye nyasi ya bandia pia utafeel kama unacheza kwenye nyasi asilia, kwa sababu kuna swing na mahana kuna kitu kinaitwa labas. Kabla wakati unafanya installation ya kiwanja, kuna labas ambazo zinawekwa kabla ya kuwekwa ile. Ukishaweka ile nyasi unaweka mchanga, alafu unaweka zile laba. Ni nyeusi kama mkishawahi kuziona. Zile laba ndizo ambazo zinasaidia mchezaji aweze kuswing, afeel kwamba yuko kwenye nini? Kwenye natural pitch. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba unapokuwa na uwanja wa artificial, at least tunapunguza gharama za utunzaji wa uwanja, kwa sababu utunzaji wa uwanja wa natural ni gharama. Tunao pale nyuma, gharama tunatumia kubwa sana kwenye utunzaji kuliko ukiwa na nini, na artificial. This is artificial is free maintenance ambayo wanakupa guarantee for 10 years. Maintenance yake ni ile ndogo ndogo kwamba after 6 months kuna una counter check kuangalia kama kuna baadhi ya laba zimeshapungua kwa sababu ya ile motion ya watu, motion ya mpira nje na nini, unajazia kidogo, ambazo sio gharama. Kama ambavyo unahitaji kumwagilia maji kila siku, unahitaji kupanda mbegu za uwanja, unahitaji, ina vitu vingi sana ni natural pitch. Kwa hiyo hata kama mimi nikimwambia mtu kumshauri kuhusiana na achague kipi kati ya artificial na natural, nitamwambia bora aende artificial kwa sababu ni free maintenance. Ukiweka you stay there for 10 years na huwezi kubadilisha.
Kuliko natural for 10 years lazima umetumia either umebadilisha pitch yako ndani ya miaka 3 au miaka 4 uwe umeitoa umeweka nyingine. Kwa hiyo ni gharama kubwa zaidi kuhifadhi uwanja wa nyasi asilia kuliko nyasi za bandia. Swali lingine?
Asante sana.